Karibu tuweze kuzungumza kati ya yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Mimi naitwa Simon Nyimbi na hii ni sehemu mzuri na sehemu muhimu kabisa ya kupiga stori na kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo natamani pia kushare na wewe, natamani pia uyafahamu na uyajue. Huenda kila siku unayasikia kwa uchache au unayajua kwa uchache, lakini leo tutapiga stori mbili tatu hapa hapa, na mimi nikualike sana, sio mwingine, jina langu ni Simon Nyimbi nikiwa na ndugu yangu, rafiki yangu, mdau na yeye mtumiaji wa hicho kitu ambacho natamani kuzungumza hapa. Tutakwenda kupiga stori na kuweza kufahamu ni yapi ambayo unaweza kayafanya kupitia simu yako na ni yapi ambayo unaweza kayazingatia kupitia simu yako. Mimi nikukaribishe, na hii ni moja kati ya fursa kubwa sana. Kumbuka, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaendelea kukuhimiza kuweza kutumia mawasiliano sahihi na mawasiliano ambayo unaweza ukapata tija. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mawasiliano, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mawasiliano yale ya nyumbani ambayo yanafanyika kupitia simu zetu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika. Sasa tusipoteze muda, tupate fursa ya kuzungumza na ndugu yangu na rafiki yangu Meekness Ngambazi. Tutakwenda kuzungumza. Mimi ninayo simu hii hapa na yeye anayo simu hii hapa ambayo tunaita hizi bwana Meekness.
Hizi hapa ni digital.
Hizo ni digital na hii tunaita simu Analog.
Analog.
Tunaitaga simu kitochi. Kwenu mnahitaji hii?
Hiyo kwetu kule. Wao umeita ni wanasema ni nini?
Hii kitochi.
Kiswaswadu.
Kiswaswadu. Umeona kuna majina hayo, kuna kiswaswadu, kuna kitochi na hiyo ya kwako inaitwa Smartphone.
Smartphone.
Mimi simu yangu
Lakini pia wanaita touch.
Wanaita touch, simu janja.
Yaani una touch simu janja.
Una touch kidogo. Sawa. Mimi simu yangu natumia kazi zangu na majukumu yangu. Karibu sana Meekness.
Asante sana Simon.
Yes. Utuambie una simu janja, wanasema hivyo, una peruzi peruzi, au sio bwana?
Yeah.
Yes, wewe tuambie simu yako wewe unawajibikaje katika issue nzima ya usalama wa mawasiliano yako?
Simu yangu kama unavyoiona hapa, hii simu yangu ni smartphone, ni simu janja. Umeniuliza kwamba ni namna gani ambavyo ninaweza kulinda mawasiliano yangu.
Ya, unaweza kulinda.
Ukishika simu yangu hapo, ukiingia kila sehemu, nimeweka password kwenye simu yangu. Kwa sababu kila kilichopo kwenye simu yangu ni siri zangu mwenyewe. Ndio maana hii simu ikaitwa simu ya mkononi.
Okay.
Kwa sababu ni personal, ni simu ya mtu binafsi. Sawa. Kwa hiyo kila kitu ambacho nimeweka kwenye simu yangu nimekiwekea nini? Ulinzi.
Ulinzi.
Kwa sababu ni mali yangu binafsi. Na kitu kingine, hata nikitoa hela kwa wakala, siwezi kumwambia wakala naomba unitolee. Lazima nitatoa pesa zangu mwenyewe, nitaweka namba yangu ya siri mwenyewe. Kwa sababu ile kutajataja namba yako ya siri ndio ambapo kunakuwa na uwezekano mkubwa wewe kufanyaje, kuweza kupoteza fedha. Na kitu kingine ambacho ninakilinda sana kwenye simu yangu, ninalinda pia kitu kingine ambacho ninalinda mawasiliano yangu. Mimi pia huwa napenda sana kutumia mitandao ya kijamii. Mimi ni TikToker. Kwa hiyo natumia vizuri TikTok. Na pia hata ninavyo vitu vyangu ambavyo navifanya kule, ninalinda sana kutoharibu, yani kutoka nje ya maadili ya mwandishi wa habari. Kwa sababu nakumbuka kabisa ukifanya kitu kule kibaya, lazima utafuatiliwa nyuma nyuma, kuangaliwa kwamba Meekness mbona amefanya hivi, ameposti hivi, amefanya hivi. Na pia kitu kingine ambacho ninalinda ni kwamba hata wakati ninaposti kitu, ninajiuliza kwanza maswali, kwa nini ninafanya hivi? Ehe, kwa nini ninaposti hiki? Kwanza ninategemea kupata nini kutoka kwenye hiki? Ehe. Kwa hiyo mawasiliano yangu huwa ninayalinda sana.
Ukikutana na changamoto au mtumiaji mwingine wa mitandao au mawasiliano kwenye mitandao ya kijamii akiposti kitu ambacho kinakwenda kinyume na yale mawasiliano sahihi, wewe huwa unafanya nini kama mwandishi wa habari?
Mimi siwezi kumchukulia hatua yoyote mtu ambaye ameposti kitu chake mwenyewe. Siwezi kumchukulia hatua yoyote kwa sababu kwanza mimi sihusiki, wako wahusika ambao wanahusika. Zaidi ya kwamba mimi nikimfuatilia tu ninakuwa namchokoza, natafuta shari. Mimi ni mtumiaji wa simu, mimi ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii, lakini siruhusiwi kumhukumu mtu yoyote ambaye naye anafanyaje, anatumia mitandao ya kijamii. Kila mtu anayeposti kitu chake anajua ni kwa nini anaposti.
Anapost.
Kwa hiyo mimi siwezi nikamuona mtu ameposti kitu chake alafu mimi nikafuata nyuma nyuma kujua kwamba ni kwa nini amefanya hivi, kwa nini amefanya. Labda kama ni rafiki Yangu nimtafute private, lakini sio kumjibia kule kwenye nini, social media, kwenye mitandao ya kijamii, nimuulize kwamba kwa nini umefanya hivi.
Kwenye mitandao.
Siwezi kuweka hadharani, labda nimpigie nimuulize. Lakini kama mtu simjui na mtu ameposti vitu vyake, nitamwacha kwa sababu wapo watu ambao wanahusika na mamlaka ile, watalishughulikia jambo hilo haraka iwezekanavyo. Natoa wito wangu kwa jamii kwamba kutumia mitandao vizuri, na pia kwa sababu mitandao tunayotumia huwa tunatumia simu zetu, tunatumia kompyuta, ni kulinda sana kile ambacho unakifanya kwenye mitandao, kwa sababu kitu ambacho unakifanya kwenye mitandao kinasambaa haraka sana, dakika moja kimewafikia mamilioni ya watu. Kwa hiyo kitu ambacho unakifanya kwenye mitandao lazima ukichunguze kwanza. Na pia simu zetu hizi tunatumia kwenye kupiga picha, tuepuke sana kupiga picha ambazo hazina maadili kwenye simu zetu, kwa sababu hizi simu hizi zinaficha mambo mengi. Unaweza ukapiga simu ambayo ni mbaya, picha ambayo ni mbaya, alafu ukaifuta ukajua imefutika. Lakini yuko mtu ambaye anaifahamu simu vizuri, akiingia kwenye simu yako
Anakutana na vitu vingi.
Anakutana vitu vingi ambavyo wewe tayari ulishavifuta vitu hivyo, lakini tayari anaviona kwenye nini? Kwenye simu yako.
Kwenye simu yako. Au bahati mbaya wakati unapiga picha ukajisahau haina password, haujafuta, alafu mtoto wako akaichukua simu akaitumia.
Mtoto akachukua simu alafu akafanyaje?
Akaitumia.
Akaiposti hiyo simu, akaiposti hiyo picha. Anavyofanya vile yule mtoto hata hakuna anayejua ni mtoto amefanya. Moja kwa moja, moja kwa moja wanajua ni wewe.
Watu watajua wewe.
Watu wanaanza sasa kukutafuta. Umechanganyikiwa, umepatwa na nini? Mbona nimeona kitu fulani? Mbona nimeona hivi? Kumbe wewe hujui. Vitu ambavyo mtu unavifanya kupitia simu, tayari wapo watu wanakufuatilia. Kitu ambacho unakifanya hapo tayari wapo watu wanakufuatilia. Kama mimi tayari hapa nikiposti kitu kwenye akaunti yangu ya TikTok, tayari wapo watu ambao tayari wananifuatilia. Kwa hiyo nikiposti kitu kibaya, tayari wapo watu ambao tayari na wa discount tayari, yani na wanashindwa kunielewa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba mitandao ya kijamii tunaitumia vizuri, kuhakikisha kabisa kwamba taarifa ambazo tunafikisha kwa jamii ni taarifa bora, ni taarifa za msingi. Uone hata katika vyombo vya habari na chombo fulani kinaaminika. Nasema mbona chombo fulani kinaaminika, mbona hiki hakiaminiki? Ni kwa sababu ya taarifa ambazo wanazitoa. Huwa wanatoa taarifa ambazo ziko makini na wengine wanatoa taarifa ambayo ni nini? Sio nzuri. Umeona? Kwa hiyo ili uaminike katika kazi zako za unazozifanya kwenye social media, lazima ufanye vitu vya kuaminika, lazima ulinde mawasiliano yako vizuri, lazima ulinde vile vitu unavyoviposti. Sio kila kitu ni cha kuweka hadharani. Nafaidika nayo kama mtumiaji wa simu janja, alafu pia mtu ambaye anatumia zaidi mitandao ya kijamii. Kama simu yangu kama hii ni kama ofisi yangu. Kwa hiyo hii simu yangu pia ninaitumia kwenye kuedit vipindi vyangu ambavyo mimi ninafanya na social media mbalimbali. Mimi ni mwajiriwa, nimeajiriwa kwenye media. Kwa hiyo simu yangu hii ndio ambayo ninaifanyia kila kitu na ndio naifanyia vipindi mbalimbali kwenye kuposti. Kwa hiyo hii simu yangu naitumia katika hali ya umakini sana. Hii simu yangu hii simu janja, kwa sababu wapo watu wengine ambao wanaitumia simu hii na wanatumia tu kwa ajili ya mawasiliano. Lakini simu hii inaweza kukuingizia kipato. Watu wanatumia TikTok na wanapata fedha. Unatengeneza tu kwa idea yako nzuri ambayo inaweza kugusa watu na inakuingizia nini?
Kipato.
Kipato. Na pia simu zetu hizi hizi ambazo tunatumia, unaweza ukaitengeneza akaunti yako ya YouTube, ukawa unatuma taarifa zako mbalimbali, sio taarifa zako binafsi. Unaweza ukawa unaelimisha jamii kupitia masuala mbalimbali ya kijamii, kuhusiana na masuala ya usafi. Hivyo hivyo ukawa umetumia simu yako vizuri na ukatumia mawasiliano yako vizuri.
Kuna changamoto zozote? Kwenye kila jambo kuna changamoto.
Hiyo ni kawaida. Katika kila kazi hakukosi nini? Changamoto.
Changamoto.
Unaweza ukawa unatumia simu yako janja hii, umerekodi labda kipindi chako cha dakika 30, nusu saa hiyo, alafu baadaye kwenye kuhangaika hangaika, kwa sababu hii simu unaweza ukawa huijui vizuri, unahangaika hangaika, alafu kile kitu kikapotea. Na kama mimi mwandishi wa habari, huenda ikawa muda huo nimemhoji mtu, nimetafuta muda na mtu, nikakaa na muda na mtu, labda mtu wa serikali, nikamhoji kuanzia labda saa 5:30 mpaka saa 6 kamili. Alafu baadaye nimekuja kwenye kuhangaika nikafuta kile kipindi bahati mbaya. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, kwa sababu huwezi tena kumtafuta mtu akatoka ofisini akaacha kazi zake alafu aje tena mfanye kipindi.
Aje tena mfanye kipindi, ataona unamsumbua.
Alafu pia yule mtu, changamoto nyingine, yule mtu atakuuliza kile kipindi tayari kimesharuka, unaanza kuongea tena uongo, kwa sababu unashindwa kujua ufanye nini, na kipindi hakijaruka na umeshakifuta. Ukisema umekifuta unaonekana kwamba wewe hauko makini, hauko makini, Uko serious.
Hauko serious.
Hata siku nyingine hawezi kukuamini tena.
Namna hiyo mtazamaji, kama ambavyo umemsikia dada yetu Mekinesi, yeye ni mwandishi wa habari akifanya kazi zake za uandishi wa habari akitumia simu yake, simu janja kwa ajili ya masuala yake ya uandishi wa habari. Ametueleza kwa uchache, tutapata naye fursa wakati mwingine kuzungumza mengi kwa ukubwa zaidi. Tulikuwa tunajadili kidogo kuhusiana na matumizi sahihi ya simu hizi hapa. Hizi ni simu ndogo ambazo zenyewe sio simu janja, zenyewe kazi zake zinapokea simu, zinapiga simu, zinatuma ujumbe, unasikiliza muziki, lakini pia kuna vitu vingine vidogo vidogo unavifanya kupitia hizi simu. Ukizitumia vizuri, basi zitakupa matokeo na zitakupa matunda na utapata manufaa makubwa. Lakini hata pia simu janja ya Meekness, utapata vitu vingi vya msingi na vitakusaidia kwenye maisha yako. Hii ni Turudi Kijijini, tunakufundisha, tunakuelimisha, tunakukumbusha mambo ya msingi na mambo yenye tija kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Wanaendelea kukuhimiza na kukusisitiza matumizi sahihi ya mawasiliano. Mimi naitwa Simon Nyimbi, mgeni wangu alikuwa Meekness Nkambazi, na hii Turudi Kijijini.